Ikiwa ni siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Algeria, mchezo utakaopigwa majira saa 1 kamili za usiku katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hapa tupo na mashabiki wa Taifa Stars. Hata kama ukiwa uishabiki timu ya Taifa Stars, lakini wewe ni Mtanzania, na kama ni Mtanzania unakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaoishabikia timu ya Taifa Stars. Leo Taifa Stars inaingia dimbani kucheza mchezo wa kufuzu kombe la AFCON 2023, mchezo utakaopigwa kule Ivory Coast. Ndugu, habari za uzima?
Salama.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Ali.
Mohamed Ali.
Yeah.
Nadhani ni mshabiki wa Taifa Stars.
Ndio.
Leo Taifa Stars inaingia dimbani kucheza na Algeria. Taswira tu, mfumo, wewe utashi wako unaionaje Taifa Stars? Itapata matokeo siku hii leo?
Hapo inaangalika na yeye mwenyewe kocha atapopanga timu yake. Akipanga timu mzuri ushindi utapatikana.
Inategemea na kocha mwenyewe atakavyokipanda kikosi chake. Kama kikosi akikipanga vizuri, Taifa Stars inapata ushindi. Kuna haja ya leo Mbwana Samatta acheze namba 9. Mchezo uliopita alikuwa anatokea namba 10.
Haina haja hata kuanza.
Unasema kwamba
Haina haja ya kuanza, waanzishe wengine. Manake kuna watoto wenye uwezo kushinda yeye.
Samatta ni professional ambaye tunamtegemea hapa Tanzania.
Ndio, mimi sijakataa kwa sio professional. Ni professional, lakini kwa sasa au kwa leo hii kocha angemwacha kwanza nje ausome mchezo, waanze watoto.
Kwa hiyo Samatta aingie kipindi cha pili. Kwa nafasi ya George Mpole, ana nafasi gani kwenye kikosi cha Taifa Stars siku hii ya leo?
George Mpole nafasi yake ipo, ni vitu vya kawaida tu. Sasa inategemea na alichokionyesha mazoezini baada ya kurudi kule, kocha mwenyewe ndo ataangalia, kwa sababu yeye ndo anaishi na wale wachezaji, kuangalia mchezaji kaamka vipi, huyu yuko vizuri au huyu hayuko vizuri. Kwa hiyo cha kwanza mtu inabidi aanze kumshawishi mwalimu mazoezini, ndipo apate nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza.
Mchezo uliopita George Mpole aliweza kuifungia timu yake ya Taifa Stars goli moja kule nchini Niger, Benin. Leo George Mpole unaonaje, kuna nafasi yoyote ya kuweza kupata goli siku hii ya leo?
Swala la kupata goli hiyo ni baada ya dakika 90, kwa sababu unaweza kusema mtu anaweza kupata goli afu mwisho wa siku asipate goli. Lakini tumaini la Tanzania tupate pointi 3 ili tukiunganisha na ile moja ziwe pointi 4 tuweze kujiwekea nafasi nzuri kidogo, kwa sababu tukiwa na pointi 4 bado mechi mbili hapa nyumbani, tutakuwa na mechi mbili tena away. Kwa hiyo huko kote hapa tukiokota tena pointi 3, pointi 3 mechi zote zote za nyumbani zote tujihakikishie tunapata pointi 3 kila mechi, yani kwetu ndio iwe final. Yani kila mechi inavyokuja tusidharau mechi, kwa nao asijue uwezo wao mkubwa, twende tuingie kwa kujiamini, tucheze mpira, tutakie heri taifa letu Tanzania, kwa sababu sisi ndio Watanzania na ndio hao walioita mwalimu ndio wachezaji wetu hao hao. Kwa hiyo twende tuwakubali, tuwaunge mkono, tuwasupport kwa kila hali na mali ili tuweze kupata pointi 3.
Kukosekana kwa Riyad Mahrez, mchezaji wa Manchester City, kwenye kikosi cha Algeria hii leo, huenda ikawa ni sababu ya Taifa Stars kujiamini.
Haiwezi kuwa sababu, kwa sababu yeye ni mchezaji mmoja, waliobakia ni wengi, na kocha wa timu ya taifa ya Algeria kaita wachezaji wengi. Ina maana ameita wachezaji wengi, hawategemei wachezaji 11 tu wale wa kwanza. Na ndio maana mchezaji anaweza akachoka, anaweza akaumia, baadaye akafanya sabu. Kwa hiyo kukosekana kwa yeye, yupo mwingine anacheza nafasi yake. Yeye sawa tunamjua, ila hatuwezi kumjua nani atashika nafasi yake, uwezo wake uko vipi. Swala hilo sisi hatuwezi kujua. Twende tukacheze na Algeria, sio kucheza na Riyad Mahrez. Twende tukacheze na taifa kubwa kama hilo, na sio kwenda kumwangalia mchezaji mmoja mmoja. Nayo inaweza kusaidia kumwangalia mchezaji mmoja mmoja uwezo wake, lakini twende tukaikabili timu kama timu, tusiende kumkabili mchezaji mmoja.
Wewe ni Mtanzania ambaye leo uwanja wa Benjamin William Mkapa kutawaka moto pale. Kuna haja leo ya Taifa Stars, unaiona Taifa Stars kupata matokeo siku hii ya leo?
Kama nilivyosema mwanzo, narudia tena, uwezo wa kupata matokeo hapa Tanzania kwa Taifa Stars ambako yupo mchini kwake leo niliko wazi kabisa, uwezo upo. Uwezo upo kabisa wa kupata leo matokeo.
Kauli ya kocha wa Taifa Stars Kim Poulsen anasema kwamba ili Tanzania ipate matokeo siku hii ya leo inahitaji wachezaji wa Tanzania wapambane kwa jasho na damu.
Ni kweli, hajakosea, ni kweli kabisa.
Na kama Tanzania leo ikishinda, wewe unatamani Tanzania ishinde magoli mangapi?
Ushindi ni ushindi tu, hata tukipata goli moja tunachoangalia ni pointi 3. Ushindi ni ushindi tu.
Kwa taswira tu ya group ambalo Tanzania ipo, kuna Uganda, kuna Niger, kuna Algeria pamoja na sisi wa Tanzania. Kwenye kundi hili la timu nne, sisi tutapita kweli?
Na ndio maana nikasema cha umuhimu ni pointi, haijalishi magoli tufunge mangapi, ila tunachotakiwa mechi zetu zote za hapa nyumbani tupate pointi 3 basi.
Tutembelee na ile kauli ya Simba kwamba kwa Mkapa atoki mtu.
Hiyo itakuwa vizuri zaidi yani.
Kwanza wewe kibongobongo ni shabiki wa timu gani?
Bwana, mimi da Young Africans.
Huyu ni shabiki wa Yanga. Taifa Stars leo inacheza, tutegemee kushinda magoli mangapi?
Algeria sio wametuzidi, yani wao kwenye viwango vya FIFA mpaka viwango vya CAF wako juu. Na hata kwa performance ya mchezaji mmoja mmoja wako juu. Twende tukadominate mchezo, tuangalie tunapataje pointi 3, ndio vitu vingine. Kwa hiyo iwe goli moja, iwe mbili, iwe ngapi, twende tuangalie swala la pointi kwanza, issue ya magoli matatu mangapi kafunga nani, hiyo itakuja baadaye.
Tukiachana tu na Utanzania, tuweke pembeni, tuizungumzie soka. Tanzania tunaiona kupata ushindi leo?
Na ushindi unawezekana, unawezekana ushindi. Kwani kwenye mchezo wa mpira hakuna neno haiwezekani. Yaani hata mtu akawa vipi, lakini kwenye issue ya mpira kitu haiwezekani, hilo halipo. Kila kitu kinawezekana.
Kila kitu kinawezekana. Haya ni maneno ya wadau hapa. Nimekutana wanacheza draft wakiwa wanabadilishana mawazo, na draft linasema kwamba nimekubali bingwa. Haya ni maneno ambayo yaliandikwa kwenye draft hili. Mkono wa kushoto jamaa amesema yeye ni klabu ambayo anaishabikia hapa Tanzania ni Da Young African, ambao hivi sasa wao wanaongoza ligi na inavyosemekana kwamba bado pointi 3 ili mwisho wa siku waweze kutangaziwa ubingwa wa NBC Premier League. Hii ni Ink Media popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, bila kusahau Asas, maziwa ya Asas wananipa kitu kile ambacho ninachokitaka popote pale ulipo. Na kama hapo ulipo au na maziwa ya Asas, tembelea duka lolote ambalo lilikuwa karibu nawe ili uweze kununua maziwa ya Asas. Yanapatikana maziwa ya yogurt, maziwa ya mtindi, maziwa fresh, yote haya yanapatikana kwenye kampuni ya Asas. Bila kusahau DStv, mchezo hii ya kufuzu AFCON mwaka 2023, yote hayo utaenda kuyatazama kwenye kingamuzi cha DStv. DStv bana wanakupa kile kitu ambacho kinachostahiki kukipata popote pale ulipo, hata kama ukiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kama utakuwa na kingamuzi cha DStv, basi na hakika kabisa utaweza kushuhudia mitanange hii ya kufuzu AFCON na kufuzu michuano ya Euro na vile vile michuano ya kombe la dunia. Yote hayo unayapata kwenye kingamuzi cha DStv. Bila kusahau K4A Security, jamaa bwana wanakulinda hata wewe hapo ulipo. Cha msingi tu tembelea pale kwenye ofisi zao ili mwisho wa siku waweze kukupa au kukuhudumia kile ambacho unachokitaja wewe, ambacho unachokihitaji. Kama ukitaka, kama ukiwa na sherehe yako na kama utakuwa na jambo lolote lile ambalo wewe uliokuwa nalo, basi hawa K4A Security wapo pale maeneo ya Sinza ili mwisho wa siku waweze kuja kukulindia shughuli yako na shughuli ikawa vizuri kabisa. Nikupe mfano, wale mabamsa wa Diamond, wa Harmonize, wote wale wote wanapatikana kwenye kampuni ya K4S Security. Nenda pale, wale jamaa bwana wakiwepo kwenye shughuli yako, huwa siku zote huwa akiharibiki kitu chochote. Bila kosa Airtel bwana nakupa kile kitu ambacho kinachostahiki popote pale ulipo. Nunua vocha yako shilingi 5,000 ili uweze kujiunga na GB 3 kwa siku 3. Mimi natumia Airtel. Airtel bwana ni mtandao ambao unaongoza kwenye simu za smartphone. Nunua hapo kifurushi chako cha Airtel Money, na kama utanunua kupitia kifurushi cha Airtel Money bonyeza nyota 150 nyota 60 alama reli ili mwisho wa siku ujiunge na kifurushi chochote kile kwenye Airtel Money. Mimi naitwa Mpekuzi.com, ili kwa ni Sports Update.